So for the past 11 years nimekuwa nikipiga wasee finger.
Yeah.
Awacha kusema hivyo, man.
Oh. So Vicmass.
Eh.
So unakuwaga supporter mbigi sana wa Iko Nini. So nataka kujua ulitudiscoverje kwanza?
Asante sana.
Ni through mimi ama ulidiscover tu Iko Nini hivyo tu?
Mi ni fan za vitu fiti fiti, so nakuanga saka wa internet.
Yeah.
So nikipatanga kitu nisikie for the first 15 seconds alafu nibambike, huwa nataka kuwatch hata kama ni so the first time niligundua Iko Nini nilibambika, so I took an interest to kusikiza every nikipata nafasi na every show na watch.
Yeah. Yeah.
So huwa nabambika sana nikionanga show imeenda 2 hours ama 3 hours, nasema hii lazima ni watch. So it happens and huwa na watch mpaka narudia.
Yeah.
So it happens, ikakuwa part of my life. Juu nikikuja kwa show nilikwambia nitakuwa mwongo mkisema mnani thank kwa kuja kwa show, juu tukiangalia vizuri hiyo show inanisaidia kushinda hata mzee analipia therapist every weekend.
Yeah. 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 Okay.
So iko nini?
Alafu nini Dude of Nare, like what are you expecting on the show?
Eh? So nikiwa Kisumu nilikuwa nasikizanga sana Rapcha Hot 96.
Yeah. Yeah.
Na sikuwahi pata nafasi kusikiza yeye akiperform.
Yeah.
So interview yake nilikuwa nasema na nilikuwa nasikia akisema sometimes back kusema anapendanga show za Dave Chappelle. I'm a very big fan of Dave Chappelle.
Yeah.
Hizo comedy ziko na dark humor ndani, vitu itaumiza mtu lakini unacheka at the same time. So nilisema hii sita hata kama nitakuwa busy itabidi tu nikam. Lakini nilisema nilishoot nikasema hii nguo, Rapcha, kama una watch hii nguo nimenunua mpya kwa show yako.
Yeah. Oh, Louis Vuitton. Okay.
Hii trouser pia ni mpya nimenunua just for your show.
Yeah.
So I just know nimekuja kuenjoy.
Yeah.
I just want to hear. So tanipate nafasi ku attend show mob za Rapcha, hata kama ataamua kufanya regionally, atoke Nairobi aende Mombasa, Kisii na nitakuwa nafuata Rapcha.
Yeah. Yeah. Yeah.
So whatever atafanya leo nitafanya nimfuate.
Okay.
All in all, mi ni big fan wa comedy sana.
Sasa, asante sana Buda.
Yeah, I love comedy. Thank you so much.
Tumeshukuru. Asante kwa kuja. The Dude of Nare unveiling.
Thanks.
Sasa tuende majuu. So nini? Tuko na Mr. Self-Made hapa.
Aha.
Ule msee alisurvive Qatar na akasurvive Dubai with his ass intact.
Yaani hiyo ndo introduction.
Yeah, so una expect nini kwa issue ya Dude of Nare?
Dude of Nare, mimi natamani tu kusikia nini. Kwa sababu highlights kubwa ni nini? Mambo yake ya separation nini hiyo makupitia.
Yeah.
Alafu venye unajua ni kitu serious but I make fun of it. So nataka tu kusikia hizo mastori mengi.
Yeah.
Mario story ya sijui alipigwa na mob amekuwa pastor.
Yeah, amekuwa.
Unajua mtu akimwona hawezi fikiria ashaikuwa pastor kwa matri.
Yeah.
So, eh.
Ashafanya vitu kibao. Yeah.
Three for a second.
Yeah.
Stool na kuna stage manager. Mnataka kuona mic hapo kwa
Unaweza kuwa.
sawa na stool.
Ah.
Stool, sit, changamke tu.
Yenda kabeki makeki.
Tutaongea, changamke. Thanks. Okay, so alafu lazima muuliza gase kudiscover iko nini?
Mm.
Ulidiscoverje iko nini? I don't know if I asked you that the last time nilikuja.
Sawa. So mimi
Ooh. Welcome.
unaona ukikuwa out of Kenya kuna ile unatafuta connection. So most of the time naingianga kwa YouTube na check check ma podcasts ama whatever.
Yeah.
Cause mi huwa si watch news ama nini. So for you kukuwa updated unaangalia tu vitu za mtaani.
Yeah.
So kuna time nilikama across na interview yenu.
Yeah.
Alafu nikaanza kucheck, kumbe imefanya mingi hizo za kwanza hizo zilikuwa za giza hizo za kina Abbas, sijui kina nani.
Yeah.
Hiyo. Alafu nikakuja nikapata ya Octo pia. Si ya Octo ndo ilifanya nikaanza kuwa kila time na nataka kujua, sikuwa najua ati ni kitu inakuwaga like often.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa tu najua maybe ni some, kuna watu wengine wanaanza kitu alafu maybe wanaachia kwa njia. So nikaona inakuwaga like back to back.
Yeah.
So nikaanza pia kurudi kuona za kitambo zenye mmefanya zenye maybe sikuwa nimeona.
Okay.
Yeah.
So asante sana Buda.
Poa sana.
I think maybe after show tutakutafuta tu review hiyo. So tuko na Barrington Levy wa Kenya aka Victor Vector. So Victor Vector amekuwa support I think kuanzia tuko na like 1,000 subscribers.
Finally.
So asante sana. Nyinyi ndio wase mmefanya tumefika hii level. So ni poa sana kukuona.
Of course.
Ufika Kenya when?
Nilifika Tuesday morning.
Oh, Tuesday morning. So umekuwa around, eh?
Yeah.
Yeah, okay.
No, actually nilifika Tuesday morning And then on Wednesday nikaenda Ocha kuona, yeah, 'cause lazima nione mother.
Yeah. Yeah. Oh. Yeah.
Yeah.
Alafu kakuja juu ya Dudo Mnare.
Nilikam leo.
Asante sana.
Oh, hell yeah, of course.
Yeah, so una expect nini kwa show? Like Dudo Mnare, what do you think?
Oh man, I'm waiting to be surprised because whatever I've seen so far, constantly, mi hushinda nimerarua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
Na ni msee ame grow up ghetto kama mimi.
Yeah.
Nilikuwa nafikiria mi nime grow up ghetto, but I guess not.
Yeah.
Mi nime grow up Jerry, but huo msee hufanya nisikie ni kama mi ni babi.
Ukakamka. Oh, ulikuwa Jerry. Yeah.
Yeah.
Hufanyaga hivyo jo.
Yeah.
Hata nini on the day of the shoot kwa tunamwambia Buda jo usipande nduthi. Ule anaweza panda nduthi akikam show.
Ati hapa.
Yeah, jo alafu umie alafu ikiwa hakuna show. Tukamwambia jo Buda tuta cancel show ki.
Yeah.
So tunam understand.
Hasa hata pana nduthi na suti.
Yeah. So pia kitu muuliza ni ulidiscoverje iko nini?
Nilikam 2021 and then YouTube feed yangu ikanipatia, 'cause mi follow King Kaka.
Yeah. Yeah.
I think at that time ndo mlikuwa mmemhave.
Oh.
So nikaona hii si song, hii ni amekaa mahali anaongea na wasee.
Yeah. Mm.
Nikaanza kusikia, nikaona oh shit.
Yeah.
Nikasikia all, I don't know zilikuwa ngapi, maybe 3 or 2.
Yeah. 3 parts, yeah, I think.
Yeah, so nikasikia zote nikaona ai, wacha nirudi nisikie zingine.
Yeah. Mm. Yeah.
So nikarudi mpaka episode 1.
Oh, time ya light testing na nini?
Ile ilikuwa nakaa like shit.
Yeah. Lines ziko zina zini poa jo, so ni growth.
Yeah.
Yeah.
But from then mi nimekuwa dedicated kabisa follower.
Like from episode 1 to Yeah, najua.
Yeah, na hakuna sijai mi live zote mi huona, but mi kwa job.
Umekuwa na sisi since day one. So yeah, I understand.
Yeah.
Which naelewa.
So hata siwezi call.
Yeah.
So mi hushinda tu nimecheck hapo kwa phone.
Yeah.
Yeah.
Okay. So good.
But you guys are doing great.
Yeah. So asante sana.
Yeah.
So I don't know.
Cheers, Ian.
Ni watu wangapi wamekwambia juu story ya Barrington? Because vile nimekwambia tu unafanana na ukasema Barrington.
Nimekwambia hapa. No, hapa wase wawili wameniambia.
Yeah.
Nika find out mmoja alikuwa nani? Huyu mse wa Mangunia.
Yeah, oh, X domain.
Anaitwa X Domain.
X waganika mimi ni reggae, ni reggae.
Yeah.
Ule akikwambia ni jua na understand cho.
Yeah.
Ni hivyo.
Yeah, so ameniambia hivyo nikamwambia, "Ah, this is not something new."
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. So Buda, asante.
But tumeshukuru, si tumekam kuenjoy.
Maybe after show maybe tutakutafuta tujui, but hata tusipoonana, asante jo kwa kutokea.
Support.
Hii ni kutoka kwetu na pia from the Dudo Mnare. Sawa?
Thank you, thank you, thank you.
Okay. Unajua Mobek?
Victor Vector.
Mobek.
Yes, sir.
Yeah.
I was going to say what's up, but you're busy. Oh.
Yeah, I was busy. I was busy.
You're busy getting a drink.
Yeah.
Yeah.
Mobek pia tunaweza kuinterview tu kidogo.
Nini hiyo unani interview?
Leo tunauliza wase, funny enough I don't think I asked you this question, like how you discovered Iko Nini?
Yeah. Yeah. Oh, first of all, me nimekujua for the last 10 years. Over 10 years, actually.
Yeah.
Since 2011 to 2008 or 2011.
Yeah.
Yeah. This is the longest time.
Yeah.
So, and then Iko Nini, it just popped up on the feed.
A feed. Yeah.
And then, it was one of those shows, the most current affairs shows.
Mm.
And I like a lot of business.
Oh, okay.
So often, once I listen to it, I just get it.
Yeah.
I get all that I want. It's just one stop and shop and get everything else.
Mm.
That's how I discovered it.
Mm.
Very easy.
Yeah.
Through the pop and shops is the ones the feeds is the YouTube.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. So, Dudo Mnare show, what are you expecting?
Whoa.
Mm.
Man, I couldn't mistake that VIP ticket. You know why?
Yeah.
This is the dude that we need to support in the under celebrated.
Yeah.
Even the last time that I was speaking to, what is his name? Dr. Ofweneke.
Yeah.
He said, this is one of those guys who are totally underrated, but they don't even know.
Yeah.
He's one guy who can just make you smile from wherever.
Yeah.
Yeah. But the other guy, I mean, me to me, I've known him from whenever you guys had, remember that show that used to have in NTV?
Yeah, Raya.
Is it QTV or NTV?
QTV and then NTV then QTV.
Yeah, it's, yeah.
Yeah.
Yeah, that's the first time I discovered him.
Oh, okay.
Yeah. And I've known him closely as a friend as well.
Mm. Mm.
And I know he's coming. I've watched him in Iko Nini all the time.
Yeah.
That's is.
Sawa man. But asante sana vile susema, unajua si tuna simu tu umetoka majuju yetu.
Mm-hmm.
So enjoy the show, man.
Oh yeah.
Tuongea baadaye.
That's why I had to cut short my vacation kutoka Mombasa na kuja for the show ya Dudo Mnare.
Yeah, si ndio? So asante, asante.
Yeah. No problem.
Oh, Ian.
Sasa aseme kwa nini alihama California?
I know, nilihama California, man.
Yeah, alafu nini? Ian, kabla hata ishie, cheki tu.
Kuja hapa Vic.
Ukitaka kujua soma juu, cheki bling, cheki bling. Lazima.
Sikiza.
Yaani, alafu unajua wanakuambia
Uja
No,
mimi ni msoma mtaa na cheki jo.
sikiza. This. No, soma message.
Lazima.
Wachana, soma message, wachana hiyo. Soma message, man. Soma message.
Okay.
message.
Mwaf. Soma message.
A people without knowledge of their past is like a tree without roots. Hii si ni kutusi wa Amerika. Unatusi watu wanakufeed.
But let me huyu chali nimepatana na yeye sikuwa najua. Sikuwa najua gani ndio Victor Vector.
Yeah.
Hata mimi sikuwa najua na umse.
Sasa tumejuana kutoka ma 2002 huko, 3 huko.
Eh. Oh. Oh, pia unajua nimemcheki na shindo Barrington Levy ni nani.
Maboy man.
Then nikaji.
Barrington.
But sasa so tuko na Simple Saimo hapa. So Simple Saimo, nauliza wasee vitu mbili eh.
Okay.
Ulidiscoverje iko nini?
Iko ninakumbuka nilikwambia mimi ni mtu wa Mkuru. Mimi ni mtu wa Mkuru mbaya sana.
Oh, yeah.
Siku ile ulileta Mkuru, mimi sikuwa najua about nini.
Yeah.
Alafu nilikuwa nimetoka tu hapa.
Oh, okay.
Nikaona kuna hii show. Watu wa mtaani. Kwanza sasa nikasikia vibe yako, wewe ni mtu wa starehe nini nini.
Yeah.
Nikasema hawa watu lazima niwajue.
Yeah.
Nilijua through Mkuru. Yeah. And from that day it's been heads here from day one nini all that, yeah.
Oh, okay. Umekuwa day one. Yeah. Alafu sasa issue ya The Dude of Nare, nini una expect from here?
Dude of Nare nimekuja kwa sababu huyu jamaa, unajua mimi nimezaliwa Eastleigh. Alafu yeye ametoka Mathare. So sisi tuko tumeachana na Juja Road peke yake.
Yeah.
So ni chali na relate na yeye sana na story zake. Alafu nakuja kumsupport.
Yeah.
Mimi napenda watu wametoka chini, waenda juu.
Yeah, najua.
Watu wa support talent ya kutoka chini.
Yeah.
Hii sijui ati watu, hapana. Hata nilikuwa naongea na Vic namwambia watu wa support talent ya kutoka down. Na hiyo tu ndio naweza
Alafu mi kitu lazima niseme jo, wewe umetusupport pia since day one. I think tukiwa huko I think ma 10,000 subscribers, kwa hiyo ndio time Mkuru alikuwa mpaka saa hizi, lazima tuseme shukran, asante sana.
Kabisa. Uko
So umesema tuna show love, tumecheki jo ni iko ni from Kenya diaspora nini.
Angalia mpaka self, unaona? Nikurudisha mkono. Anyway, kitu ya mwisho naweza sema, hata tulikuwa naongea na huyu jamaa na Vic tunasema
Yeah. Yeah.
Zack, tungetaka Zack arudi kwa show. Nyinyi na yeye na Zack, cause you guys mmetoka pale wewe.
Yeah, okay. Yeah.
Tungependa sana. But unajua ni at the end of the day saa zingine mtu grow, una move on.
Zi. Kitu funny ni yeah.
But what I'm happy about, saa zile kwanza nilisikia ukisema ati Zack ndiye anakuja ku manini, I was so happy, unajua?
Yeah, it's all love. It's all love at the end of the day.
Cause it's all love, unajua?
I think next year,
Na hiyo ndio unajua ile.
yeah, next year kutakuwa na a lot of cross sport between hizo mbili.
Alafu
So
na huyu jamaa pande ndege sasa. I hope atapanda ndege
yeah, azi lazima January. I think hii tukimaliza hii tunafikiria sana kwa hata ndio huyu msee wa ghetto ndiye anatuorganize accommodation, anaitwa X Domain.
Mtu wa ghetto.
X Domain anatuambia atatupeleka Diani. Sasa tunashindwa kama ni
Uchali manze, zile story alitoa last time manze, mko ti watu wana story zake zilinibamba ni aje.
yeah, yeah.
But I'm hoping and I'm praying you guys mkam.
Okay.
Najua uko na visa, Rapcha na huyu after hii show maybe itawa boost.
Yeah. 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 Sindio.
Mkamo, si ndio?
Yeah. But Buddha, enjoy show.
Man, shukran mwafu. Anytime man.
Maybe tutabonga after.
Na shukran. Sawa sawa.
So unatuona? So tuko hapa na Daktari Mchapo. Mimi nataka kujitoa kwa hii shot ni yeye onekane. So Daktari Mchapo ndiye msali alikuwa ametuambia juu ya prostate. Tunakuwa tukibonga juu ya prostate na Madadok. Madadok akituambia yuko 50 years old, yuko na prostate cancer. Madadok, all the best in your recovery journey. But huyu ndio msee wanataka kutuchanua juu ya hii story, ukatuambia mpaka tukuje, alafu hatukutokea.
But then niliwa invite mkakataa kukuja, man.
So
Lakini the offer is still open.
the procedure ni nini? Tukikuja lazima uvae gloves.
So, haya, so story ya prostate ni ati kila mwanaume naturally the prostate ita enlarge at some point in their life.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
So basically from the age of 40 moving upwards, the prostate enlarges normally, but huwezi notice unless ikuwe ime-enlarge above ile ya kawaida, eh.
Yeah. Level inafaa. Yeah.
So inakwanga advisable kufanya routine checkup ya prostate because sometimes the enlargement might not necessarily be a cancer. Kuna ile tunaitanga tu benign prostate enlargement, eh? But basically kuna kwanga na njia za kufanya screening ya prostate.
Yeah.
So kuna ile tunaitanga digital rectal examination, where now that is clinical, eh?
Yeah.
Daktari anaenda kuguza the prostate yenyewe kutumia kidole, na kuaccess the prostate kutumia kidole you have to go through the anus because
Oh, yeah. Oh, shit. Yeah. Literally. Oh, shit.
yeah, literally through the anus, because the prostate unaifeel kwa rectum.
Yeah. Yeah.
So kwa hiyo kwa rectum.
Oh, okay.
So kwa hiyo rectum ni kama itakuwa inafura na side ya nyuma, but ikifura na side ya nyuma pia inamaanisha side ya mbele imefura. So wakati tunafanya ile digital rectal examination inaweza kuambia kama the prostate yako imeanza kuwa enlarged.
Okay.
So ikikuwa enlarged, you can decide to go and do the blood test yenye tunaita prostate specific antigen to determine whether the enlargement is cancerous or not cancerous.
Oh, yeah.
Kuna levels za hiyo prostate specific antigen.
Yeah. Yeah. Asante. Yeah.
So kuna kuanga na levels zinapimanga na nanograms, eh?
Karibu. Yeah. Yeah.
So
So vile watu wanafaa kuona jo, ya Afrika jo imeingia. Vile tunaambia gase.
Hiyo ni mambo.
Niko nini? Nakuja. Vile tunaambiaga wasejo. At the end of the day it's all love, yani. Unajua?
Kabisa.
Yeah. So huyu ni mzee mwenyewe Eric Oyugi, amefika hii area yetu.
Ah.
Yeah, so Eriko, si nitakusumbua kidogo, usiingie ndani tu. Acha nimalizane na yeye. Yeah, so in other words, kile umesema, ile kitu wasoja understand, umesema ndio msee a detect prostate lazima atumie kidole na itumie rasa, si ndio?
Yeah, so Lazima ingie kwa rectum.
So inamaanisha
So unaweka kidole kwa haga.
wase wa LGBT au detect mapema.
Most probably. Most likely, acha tuseme hivyo.
Okay, kwa shindwa haingii kwa urahisi leo.
Lakini the procedure, actually the procedure ni si comfortable too because of how it's done, but it is not painful because basically you use a lubricant.
Tuende tuone daktari. Yeah. Yeah, oh, okay.
Kuna lubricant yenye una apply kwa the examining finger.
Yeah.
So after umemaliza, kama huyo msee anaweza kuwa na sign ya prostate cancer, unaweza pata blood on the examining finger, but sana sana unaweza pata shonde kwa hiyo examining finger.
Yeah.
So that is usually normal.
Oh.
But kuna wale wenye kama Ian juu alisema yeye hataki kupigwa finger, kuna ultrasound.
Yeah.
So the ultrasound can show the prostate by volume.
Oh.
Eh?
Yeah.
So inaweza kwambia hii prostate iko enlarged. So ikwambia iko enlarged, bado still unaweza enda the second stage ya kufanya the prostate specific antigen.
Oh, okay.
But hii ingine yenye tunakwambia ni kwa sababu imekuwa kwa practice na is the best kwa sababu si expensive, hautalipishwa.
Yeah. Oh.
Ultrasound hii ni part of examination, lakini ultrasound iko na cost implication. But all the same, kama hutaki kupigwa finger, unaweza fanywa ultrasound.
Okay. Alafu najua kitu fani ni vile tunabonga na mchapo, alafu anashinda akifanya hivi. Sasa nashindwa ni hii ni ile kidole.
So yeah, actually this is the examining finger.
Ni. Oh.
You use the index finger.
So lazima nikuulize body count yako.
Huwezi tumia hii, man. Ni mingi.
Oh.
Siwezi hesabu.
Oh.
Nilianza kufanya hii shit 2012.
Yeah. Damn.
So hiyo ni kama 11 years, si ndio?
Yeah.
So for the past 11 years nimekuwa nikipiga wasee finger.
Yeah.
Awacha kusema hivyo, man.
Oh. Hey, afu utari.
But iko fiti, ni good practice.
Yeah.
Ni vizuri wasee wascreeniwe.
Oh.
Mimi mwenyewe naweza kuambia niko affected na story ya prostate enlargement. One of my family member alimanagiwa 2019 January, alienda surgery because of an enlarged prostate.
Yeah.
And hiyo story ili hit home.
So ikidetectiwa mapema, you can avoid surgery.
Yeah. Yes, you see, when you detect it at the precancerous stage, there's medication. Kuna dawa zinapatiwanga za kufanya hiyo kitu i shrink.
Okay.
Yes, yeah.
Sawa sawa. Basi si mimi naweza kupromise 2024 kidole lazima.
Sawa.
Design ya moyo.
Na nawaambia convince Ian.
Yeah, yeye anatakuja. Yeye anajifanyisha tu, yeye si vajo vile anafikiri.
Sawa man. Sawa. Okay, fiti.
Yeah.